Kukutanisha mastaa tofauti ambao tutakuwa sehemu moja na wale fans ambao wanatamani kuwaona wakawaona. So Sabasaba ilivyokuja nikaona like kwa nini Sabasaba ni maonyesho ya kimataifa ya kibiashara, lakini kuna celebrities ambao wana biashara. Kwa hiyo nifanye nini kwa ajili ya Sabasaba? Kwa hiyo ile Meet Your Star ndio ikaja, nikaona hii itakuwa ni right time ya watu kuja kutuona, lakini sio kuona tu, pamoja na ku support bidhaa zetu, kutangaza kazi zetu, kutangaza bidhaa zetu, kufanya biashara zaidi. So ndio wazo likajia hapo.
Okay, haikukupa ugumu kwanza kuwa approach wasanii mmoja mmoja mpaka kuwapa hii idea kwamba tunabidi tukafanya biashara?
Haikuwa ugumu kwa kweli, kwa sababu kila mtu nilimuelezea lengo, maana, na wengi walipokea positively kwa sababu waliona faida yake. Kwa hiyo wote ambao nilio approach wakaona ni kitu kizuri na wakashiriki.
Yes, umefanikiwa kwa asilimia ngapi hadi sasa hivi?
Asilimia kubwa sana kwenye vitu vingi, na kiukweli I am happy. Yeah.
Yes, tulikuwa napiga story na Jacqueline Wolper, ananiambia mapokezi ya wateja yamekuwa positive sana, watu wameongezeka, wateja wameongezeka. Labda kwa upande wako wewe unaona watu wameongezeka tofauti na huko sehemu nyingine ambapo walikuwa wanafanyia biashara?
Tukizungumzia kwa sababu hatujawahi kukutana sehemu moja wote. Sasa hivi ndio mara ya kwanza kukutana sehemu moja kwa biashara. Ni watu ambao tunasapotiana, labda nitaenda kwa Jacqueline Wolper, lakini dukani kwake, nitaenda kwa Shilole, nitaenda kwa Last Minute, nitaenda kwa Auntie, lakini hatujawahi wote kukaa sehemu moja. So labda nizungumzie kwa hapa. Kwa hapa kadri siku zinavyozidi kuongezeka na watu wanazidi kuongezeka. Siku ya kwanza labda watu hawakuwa na taarifa zaidi, walikuwepo lakini hawakuwa wengi. Jana wakaongezeka na leo naona kabisa wanaendelea kuongezeka, na tumepata ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kitu ambacho kimetupa moyo zaidi. So kiukweli kabisa positivity ni kubwa. Yeah.
Sawa. Tumeona picha ya Mzee Majuto, tumeona picha ya Sharo Millionaire, tumeona picha ya tofauti tofauti, tumeona picha ya Ngwea. Hii ina tafsiri nini?
Tafsiri ni meet your star. Meet your star, kutana na star wako, upige naye picha, uongee naye, umsupport kazi yake. Lakini haina maana hawa walio hai ndio watu ambao wamefanya kazi kubwa. Kuna watu ambao wametangulia lakini wameacha alama, walifungua barabara, walionyesha mifano na wakafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nikaona meet your star. Hawa wametangulia, lakini kwa nini tuwasahau? Kwa nini nao tusiwe nao? Fine, hatuko nao physically, lakini hata picha zao zikaja. Mtu akija hapa akaona picha ya Majuto, akaona picha ya Kanumba, fine, hayupo, lakini itafanya a bring ile memory back na kuona oh, Kanumba alifanya kitu fulani. So hiyo inafanya aendelee kuishi kwenye vichwa vya watu wengine. So ndio maana nikaona kwa nini wasiwepo hapa ili tuendelee kuwa nao, na ni kama sehemu ya kuwaenzi. Yeah.
Tulitegemea pia kuona picha ya Bi Kidude. Ni mtu ambaye
Bi Kidude yupo pale kwenye banda la Bi Mwenda, walimweka ndani kwa sababu picha yake ni ile anaopiga ngoma. Yaani hatuwezi kumwacha. Bi Kidude ni legendary kabisa. So Bi Kidude yupo pia.
Okay, kuna baadhi ya wasanii ambao ushawahi kuwa approach wakakusumbua katika kuja kufanya kazi na wewe hapa?
Hakuna mtu ambaye amenisumbua kwa ambao nilikuwa na wahitaji. Kwa hiyo wote wapo, na kikubwa ambacho watu wanatakiwa kufahamu, hii sio faida ya Zamaradi. Hii ni kitu cha kwao wao. Kwa hiyo wote ambao niliwaambia wamejitolea na wameshiriki. Yeah.
Tulitegemea pia maana tunaona mtandaoni kuna masuperstar wengi ambao wanafanya biashara. Kuna Esma, kuna Hamisa Mobetto, lakini hatujapata nafasi ya kuwaona hapa. Labda uliwa approach au hawakuwa approach?
Esma nilikutana naye kwenye msiba, lakini tumekutana kimsiba msiba, hatukufanikiwa kuongea. Kwa hiyo hatukuweza kuwafuatilia zaidi. Yeah, na unajua kwenye msiba sio sehemu tena ya kuanza story nyingine. Kwa hiyo hawa ambao unaona hapa ndio watu ambao nilikuwa na access nao ya karibu na nimewa approach na wameshiriki.
Hamisa pia.
Sikufanikiwa kumapproach pia.
Okay. Labda tuendelee. Tunategemea kuwaona hapa ndani ya siku 7. Labda mtu akiwa anahitaji kufika hapa, anahitaji vigezo gani? Labda kuna malipo yote ambayo inabidi atoe?
Kama unavyoona watu wanaingia bure kabisa, na lengo ni kusapoti biashara ambazo ziko ndani. Kwa hiyo biashara ambazo ziko ndani ni biashara za mastaa ambazo ukifika utanunua. So tumeamua kufanya iwe bure ili kila mtu aweze kupata hii fursa. Yes.
Bei ya vitu ambavyo viko hapa ni tofauti na ambazo walikuwa wanauza huko mtaani. Yani kwa mfano mtu anauza kitenge hapa, kule labda alikuwa anauza 80,000. Mtu akija hapa atakutana na hiyo bei ama kuna mabadiliko?
Bei ni ile ile, tena imeshuka.
Okay.
Yaani bei haijapanda, bei imeshuka. Yeah.
Mi nimezunguka humu ndani. Katika zunguka zunguka zangu nimeona watu wengi waliomo humu ndani ni waigizaji, kuna wasanii, lakini kwenye kazi za sanaa kuna waandishi pia, wale waandishi wa vitabu, wachoraji.
Kwa pita pita zangu sijaona kama mmewapa nafasi kubwa sana, na naweza nikasema sijakutana na mwandishi yoyote wa kitabu, labda hamkuzungumza nao kabisa au ilikuwaje?
Kama mwandishi gani?
Yaani mwandishi wa hadithi.
Yaani nataka mfano kama mmoja.
Mfano naweza nikasema kuna Skywalker ni mwandishi wa vitabu vya hadithi. Frederick Bundara ni moja ya waandishi wa vitabu. Kuna Elk Shigongo ni mwandishi wa vitabu. Kuna Joel Nanauka, yeye sema ni inspirational, lakini naye ni mwandishi.
Kwanza kabisa watu wafahamu kwamba hii ilikuwa ni fursa ya wote. Yaani fursa ya wote katika maana ya kwamba anahitaji, na ndio maana nilifanyia press conference. Na ndio maana hata hao unaowaona kuna watu ambao waliichukulia kama fursa na wakanifuata wakasema, bwana tunaomba tushiriki. Mimi ni binadamu ambaye kichwa changu nacho kina mambo mengi, ndio maana ya kuiweka kitu wazi. Kwa hiyo yoyote ambao unamuona hayuko hapa, haijalishi ni nani, ni kwamba labda aliona ila akaona maybe sio platform yake yeye mwenyewe, lakini haina maana kwamba kila unayemuona hapa ni mtu ambaye nimemuapproach. Kuna wengine ambao mtu ameona kabisa hii ni fursa na ni mjanja, anajua biashara, akaona ni sehemu yangu. Kwa hiyo hata kwenye press conference nilisema anayehitaji atuone. Nakumbuka nilikuwa na Petit, nikasema unaweza kumuona Petit au mimi mwenyewe.
Huenda kuna wengine wakawa wanahofia labda utaratibu ukawa ni mgumu sana kuingia humu ndani, kwa sababu kuna watu labda wanahofia nikija kuweka kibanda pale nitahitajika kufanya payment kubwa sana ili niweke kibanda changu. Utaratibu ukoje ili msanii aje kibanda chake ndani?
Kwanza kabisa vibanda vyote nimeweka mwenyewe na hakuna payment yoyote ambayo mtu analipa kwa ajili ya kibanda. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kabisa, au hawakutakiwa kuwa na wasiwasi. In fact hata Nature naye ndio ameleta vitu vyake leo. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye analipia kibanda humu ndani, hata mmoja. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nimefanya initiative mwenyewe na kila kitu unachokiona wamekikuta tayari kipo. Yeah.
Nilikuwa nimekaa nikafikiria kwa nini wasanii sasa wameamua kuja na hii mbinu mpya kuja kutangaza biashara zao. Inamaanisha kwamba platform zao hazilipi, sanaa hailipi, mpaka wameamua sasa kuja kutia maguu huku na kuanza kufanya biashara. Manake nini kuja na Meet Your Stars na mnatangaza biashara zenu?
Hata Jay-Z anafanya biashara, Kanye West anafanya biashara, Kim Kardashian anafanya biashara, Kylie Jenner anafanya biashara, Beyonce anafanya biashara, Rihanna ana lipstick. Kwa hiyo haina maana msanii ambaye anafanya biashara amechoka. Tena ndio ana hela zaidi ya yule ambaye amekaa. Wote tunajua sanaa yetu jinsi ilivyo. Lakini haina maana kwamba Diamond mwenyewe alikuwa anafanya biashara karanga, Alikiba anafanya biashara, umeelewa vizuri. So kuwa hapa haina maana wana njaa au haina maana kwamba hawa tena huenda hawa ndio wajanja zaidi, kwa sababu wanajiongeza na kitu kingine cha pembeni ili kuweza kuendelea zaidi. Msanii ni zaidi ya sanaa. Msanii pia ni anahitaji kukua. Kukua huwezi ukakua tu kwa kutegemea kitu kimoja, lazima ujiongeze. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wameona fursa kupitia majina yao, wakaona kwa nini tusifanye kitu ambacho kita uwezo wa kutuongezea kipato zaidi. Sio mtu una jina alafu umerelax ufanye chochote, inakuwa haina maana hata hilo jina, kwa sababu kuna watu wanatamani majina, ndio maana hata wanalipa watu pesa watajwe, wafanye nini, wajulikane ili waweze kufanya biashara. Kwa hiyo tukizungumzia hiyo, mimi naona sio point, kwa sababu kuna wasanii wakubwa hata mbele ni wakubwa sana, lakini bado wana biashara za pembeni kama ambao nimewataja. Yeah.
Nimekuona uko busy busy sana. Yaani hata nikikuangalia hivi kuna kavumbi vumbi kamekupiga sana. Wewe unafanya biashara gani ndani?
Mimi ni organizer. Mimi ndio ambaye nimefanya kila kitu ambacho unakiona humu ndani. Kwa hiyo kazi yangu ni kuhakikisha kila kitu kiko sawa. So sio mtu ambaye nitatulia sehemu moja, kwa sababu ukiona kama kuna swala la umeme inabidi mimi, kama kuna swala fulani inabidi mimi ndio nilishughulikie. So mi kazi yangu sina biashara yoyote. Biashara yangu mimi ni kuona kila kitu kinaenda sawa. Yeah.
Naweza nikarudia swali la jamaa kidogo, lakini litakuwa kwa namna tofauti. Umeweka wasanii wetu wa zamani ama wasanii ambao wametutoka, umeweka baadhi. Kwa nini wao? Lakini wako wengi waliofariki. Kwa nini wao tu?
Wao ni nembo, wao ni wanawakilisha wengine. Hatuwezi kupanga wote ambao wamefariki sehemu moja, lakini hawa ni kutoka kwenye industry tofauti, watu ambao wameweza kuwakilisha wenzao katika namna kubwa. Ukimzungumzia Majuto, huwezi ukamfananisha na mtu yoyote Tanzania when it comes to comedy. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa nini umemweka Majuto alafu umemwacha labda sijui comedian gani mwingine ambaye amefariki, nataka nikumbuke. Lakini yeah, yani sasa yani tu fine, wote wamefanya kazi kubwa, lakini Majuto amefanya kazi kubwa zaidi, na huenda hata Kinyambe alikuwa inspired na nani? Na Majuto. Kwa hiyo tumemweka Majuto ambaye atamwakilisha Kinyambe na wengineo. Tumemweka Sharo Millionaire kwa upande wa kizazi kipya ambaye atawakilisha wengine kwa sababu alikuwa mkubwa. Tumemweka Kanumba ambaye atawakilisha wengine.
Umenielewa? Kwa sababu wapo ambao wamefariki, wakina Sajuki, wakina Adam Kuambiana, na kila mtu alikuwa na upekee wake, lakini hatuwezi kuwapanga wote. Kwa hiyo huyu ni mmoja ambaye atawakilisha wengine. Tumemweka Agnes Masogange, ni video vixen yule, kuonyesha kwamba tunathamini industry zote, lakini ukimzungumzia Masogange katika ma video vixen alikuwa star, hakuwa tu Agnes Masogange. Ndio maana hatumtambui kwa jina la Agnes Gerald ambao ndio jina alilozaliwa nalo, tunamtambua kama Agnes Masogange, you understand? Kwa hiyo alifanya kitu kikaacha alama na mpaka leo tunamtambua kwa jina ambalo lilitokana na kazi ambayo yeye aliifanya. Ukimzungumzia Mama Abdul, same same, ni mkubwa sana kwenye industry ya filamu. Alianzia kwenye michezo ya kuigiza mpaka akaja kwenye filamu. Nakumbuka alifanya hadi filamu yangu ya Kigodoro, lakini alifanya Mwantumu hapa ambayo ndio ilikuwa ya mwisho mwisho, na amefanya filamu nyingi. Ana character ya peke yake ambayo hakuna mtu ambaye anayo. Ukimzungumzia Ngwea, nitakuwa muongo kama hakuna mtu ambaye amfahamu. Anafahamika, anajulikana kazi yake, Godzilla vile vile. So kila mtu ambaye yuko hapa kuna kazi ambayo ameifanya ambayo imemfanya awe hapa.
Mimi nitaomba muongezee picha moja tu kama mtapata nafasi. Muongezee hata Shaban Robert kuwawakilisha waandishi wa vitabu niko nao pia. By the way, leo
Naomba niseme ukweli, hata sura ya Shaban Robert, tuongee ukweli. Yani ni watu ambao walikuwa nyuma sana katika maana ya kwamba jina lao ni kama tunavyozungumzia Bakhresa. Watu wengi tunamjua jina lakini hatumuoni sura, you understand? Kwa hiyo tunawaenzi kwa kazi zao, tunathamini sana vitu ambavyo wamevifanya, lakini yani hapa ni sehemu ambayo ukimweka hata Shaban Robert hapa picha yake, mtu anaweza akaja afu tukapata kazi ya kuuliza huyu ndio nani? Kwa hiyo lazima watu waeleze, lakini hizi ni faces ambazo zilikuwa mbele zaidi, ambao huenda walitumia kazi za kina Shaban Robert na wao kufanyia maigizo na wakatoka na tukawaona. Yeah, kwa hiyo tunathamini wote. Yeah.
Ni siku ya pili leo by the way, ya tatu.
Ya tatu.
Labda matokeo vipi? Watu mwitikio ni mzuri au imekuwaje kwenu?
Tunashukuru Mungu, mwitikio ni mzuri, watu wanafanya biashara, ingia toka zinaongezeka ya.
Okay, tukushukuru sana.
Asante.
Okay, mimi swali langu la mwisho. Unaweza ukatafsiri industry kukua na kushuka kwa mziki, kushuka na kukua kwa Bongo Movie. Tumeona hapa katikati kumekuwa kuna mabifu sana ya wasanii. Unahisi mabifu yanaweza kasaidia kukua au kushuka kwa industry yoyote?
Inategemea. Mabifu yanachangamshaga, lakini kama ni beef zenye tija, katika maana ya kwamba ushindani unaoeleweka, sio ushindani ambao utafanya mpaka msifanye vitu vingine. Nakupa mfano wa Kanumba na Ray. Kanumba alivyokuwepo tuliona filamu zimechangamka, sio kwa sababu ya nguvu yake peke yake, lakini kwa sababu ya ile combination ya Kanumba na Ray. Ukimtaja Ray lazima umtaje Kanumba, ukimtaja Kanumba lazima utamtaja Ray. Ukimzungumzia Ray sijui ana nini, utasema na Kanumba naye ana, you understand? Kwa hiyo kunakuwa kama kuna uchangamfu, lakini nyuma haikuwa na maana kwamba sio washikaji. Ni washikaji, wanaongea, wanashirikiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo kuna uchangamfu fulani kama beef lina tija, lakini beef hilo linaweza likapeleka industry chini kama watu watashindwa kushirikiana kwenye sehemu ambao wanahitaji kushirikiana. So inategemea bifu linatumika vipi.
Tumeona Sallam SK amekataa mkono kabisa Harmonize kwenye msiba wa mke wa Babu Tale. Hii inaonyesha kama dhahiri kwamba aidha ana chuki, anaonyesha chuki mbele za watu kwamba ni kweli mimi jamaa namchukia. Kwa kama wewe Zamaradi unaweza ukatafsiri vipi hiki kitu?
Mimi napenda kujiongelea mimi na mambo yangu. Mimi sipendi kuongelea watu wengine.
Yeah, sure. Na ndio maana nikasema una uwezo wa kutafsiri kushuka na kukua kwa kitu chochote kile. Kama umeweza kufanya kitu kikubwa, hicho ni kitu kidogo kwako. Tunaamini kupitia akili yako.
Bado hivyo vitu ni personal. Wanajuana wenyewe, sitaki kuingilia, watajijua wenyewe na mambo yao. Yani yeah.
Asante.